Leo tupo kwenye mpaka wa Tanzania na Malawi ambao unaitwa Kasumulo, ni one stop center, iko wilaya ya Kyela. Kwa hiyo tumeweza kukutana na wafanyakazi hapa na kusikiliza changamoto zao, lakini pia tumeona mazao yanayopita kwenye mpaka huu na namna wafanyakazi wetu wanavyofanya ukaguzi na kutoa vibali vya usafi wa mimea, na kwa kweli tumefurahishwa sana na utendaji wao wa kazi na changamoto zao tumezisikia na tunaona wanayofanya kazi, lakini lengo ni kuboresha, kwa sababu baada ya kuwa mamlaka hii serikali inategemea mambo mengi kutoka kwetu. Kwanza ni kuongezeka kwa ufanisi, lakini pia ongezeko la tija na ongezeko la tija pamoja na kuimarisha shughuli za na kuimarisha masoko ya mazao, kwa sababu sisi ndio tunatekeleza kwa vitendo ile kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayesema kwamba Tanzania tunataka kuilisha dunia. Sasa kuilisha dunia maana yake ni kwamba tuweze kuuza mazao nje, lakini yenye kiwango kwa kiwango kikubwa kizuri ambacho kinahitajika na masoko ya kimataifa, lakini pia huwezi kufanya biashara kwenda nje kama hakuna tija. Kwa hiyo hayo yote sisi tunasimamia, na kwa kufanya hivyo mwisho wa siku tutaona mamlaka itakuwa na mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi.
Leo tarehe 21 tumetembelea kituo cha pamoja cha nchi ya Malawi na Tanzania katika mpaka huu wa Kasumulo uliopo katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na mpaka huu ni muhimu kwa nchi hizi mbili. Kwa upande wa Tanzania umepakana na wilaya ya Kyela na kwa upande wa Malawi umepakana na wilaya ya Karonga. Kwa hivyo tumekuja kuangalia wenzetu ambao wako hapa, maafisa ambao wamekuwa wanashughulika na kazi za ukaguzi wa vibali vya mimea pamoja na masuala yanayohusu na magonjwa na visumbufu, kuhakikisha kuwa viko katika ubora unaotakiwa kimataifa katika mazao yanayosafirishwa na yale mazao yanayoingia nchini. Kazi imekuwa ikiendelea vizuri, lakini pia kama mamlaka, kwa vile mwaka 22-23 ndio ulikuwa mwaka wetu wa kwanza wa mamlaka ya afya mimea, tulikuja pia kuangalia changamoto mbalimbali ambazo wenzetu wanazo na tumeweza kuzipokea, na tunaamini kadri siku zinavyoendelea tutazidi kuboresha kituo hiki, hususan kwenye ule mradi wa kuboresha shughuli za afya mimea, ambapo hapa tunatarajia tutajenga maabara ndogo, lakini pia tutatoa vitendea kazi ambavyo vitasaidia wafanyakazi wenzetu kufanya kazi zao za kila.
Bora na kudhibiti magonjwa na wadudu, ndipo serikali inapata nafasi ya kuendelea na kuendeleza shughuli za kilimo katika nchi ya Tanzania. Maana tusingeweza kudhibiti vitu kama hivyo, serikali isingefanya shughuli za kilimo, kwa sababu tungekuwa tunakumbwa na wadudu na magonjwa ambayo yangeathiri kilimo cha nchi yetu. Pia kwa uwepo wa viongozi wanatusaidia sisi kuboresha shughuli za kilimo na pia kuboresha tija katika ardhi ya Tanzania, watu waweze kuendelea shughuli za kilimo na wapate uhakika wa soko kwa kuwa wanauza mazao yenye ubora. Kwa kupitia sisi watapata ubora kwenye mazao yao na pia watapata masoko mengi ya nchi za nje.